Mawili yanahusishwa na kile kinachodaiwa kuwa ni uchochezi wa wanasiasa.
Ngamia wawili pia wamechinjwa katika uhalifu ambao umehuisha tena uhasama kati ya wenyeji na wafugaji wa Kisomali katika kaunti hiyo.
Hali ya kiangazi katika eneo hili haihitaji maelezo. Wafugaji wa ngamia wanaolisha mifugo yao katika vichaka hivi wanatafuta maeneo ambayo angaa yana malisho, na yanapopatikana huwa ni mwenye nguvu mpishe. Watu wawili wameuawa katika kile kinachodaiwa ni vita vya kupigania malisho, lakini kuna wanaodai kwamba baadhi ya viongozi wamechochea mauaji hayo.
Ni jukumu la viongozi kuweza kuletanisha watu, kwa sababu utapata kwamba vitendo kama hivi vinatendeka haswa wakati ambao viongozi wanakutana, kisha wakishaondoka ni kama imekuwa ni viongozi ndio wana incite watu.
Ngamia pia hawakusazwa. Inadaiwa kuwa watu waliokuwa wakitumia pikipiki walivamia wafugaji na kuwashambulia.
Wameua mimi, anatoroka upande huku msituni. Sasa na mimi pia umenipiga mawe na rungu na nini panga.
Tena hiyo vijana ilikatwa katwa na panga na mawe, na wengine alipigwa na rungu. Sasa mawe yanawekwa kwa mdomo. Ile kitu alifanyika hapa jana.
Wenyeji wameeleza wasiwasi wao kutokana na kukithiri kwa visa vya ukosefu wa usalama na kutaka maafisa wa usalama kuimarisha doria. Mashambulizi ya jana yametokea siku chache baada ya mauaji ya mtu mmoja kuhusiana na suala lilo hilo la mzozo wa malisho.